Our guest is in studio. Like I said, I promised that I'm going to be introducing to you the gentleman behind this amazing piece of art. Yeah, it's time for On the Spot. And this gentleman is none other than Dan Oketch Creatives. Welcome to the show.
Thank you so much, guys.
Uko salama?
Niko poa sana.
Naona hata umejiweka ka branding hapa.
Eh, ashajieka.
Lazima nitembee na hii brand. Kila mahali tunaenda tuna represent na brand yetu.
Karibu sana Dan, lakini na mimi naweza taka kujua what your background, where did you grow up?
Asante sana. Well, mimi ni msee nimeraiswa Koch.
Ah.
Yeah, mimi msee wa ghetto na represent wasee wa mtaa. But then nimemove kidogo na nimesettle hapo Buru kiasi. So far.
We, umeomoka.
Change.
Ah, sijamoka.
Hey.
Umeomoka.
Bado tunakam.
Dan.
So Dan Oketch Creatives ni msee creative in terms of kucreate art za body, kucreate interior designs na ku customize shoes and all that. So naweza sema mi ni msee diverse artist.
Okay.
Yeah.
Kwa walls, kwa nyumba, unasema interior design like
Interior designs.
Hadi nyumba, I was about to ask.
yeah.
Yes, I do interior design.
So hata unaweza chora gari wewe?
Yes.
Wow.
Yeah. So ni vile tu bado tuja get wasee wenye Kenya bado wameembrace hiyo idea yenye wanaweza kucall waduie stuff kwa ndai, but maybe tuna look forward for that to that.
Okay.
Wow.
That's interesting. How did you get to this point? Unajua pengine ungechukua ukielewa si wanachoranga, unauza canvas, unachora uso ya nana, unaenda unamuuzia vitu kama hizo, but you chose a totally different path.
Yeah.
How did this come about?
I think industry ya painting kwa canvas imekuwa so congested pia sometimes ukiangalia ukienda Masai Market kuna days zenye wasee huwa congested huko na mapaintings, but kuna wale wenye wanado specific artworks zenye zinakuwa exhibited kwa galleries.
Okay. Yeah.
Yeah.
But mimi niliamua sitaki kwenda kwa gallery, nataka kwenda kwa area yenye wasee like na wasee wote kwa community wana embrace, wana appreciate hiyo art. So cause umejua kwa gallery kuna watu specific wenye wana ukam kubuy hiyo artwork, but ukicheki kwa social media ukipost job uko na hiyo wasee wengi watacheki.
Yes.
Yeah, platform. Yeah.
Yeah, kuna hiyo platform bigi kwa hapa nje. So mimi niliamua kudo hizi designs juu niliona manze this is a new way of doing things na itanimake nikuwe outstanding.
Yeah.
So social media imekuwa a huge platform for you kwa sababu watu wako wako all walks of life, si ati wale wanaenda kwa gallery peke yake, kwa sababu kila mtu ako na simu for sure.
Sure. Yeah, sure. So I think especially Instagram. Hey, manze mi napenda sa Instagram.
Hata mimi.
Hey, Instagram manze imenijengea, imenijenga manze.
Yeah.
Yeah,
Yeah.
Kabisa.
so I think social media is the best platform when it comes to me kama Dan Oketch Creatives na job zangu.
Yeah. So do you have a physical shop where people can come and see what you do?
Yeah, sure. So mi niko based hapo Buru, hapo SOS, niko na kashop tu hapo kadogo. So wasee wanaweza come wachambue job, yeah.
Mali. Mali safi.
But hizi job za nini za viatu niko na shop Kariakoo.
Yeah.
So that's where you guys can come and then mna buy from hapo.
Ah, okay. Lakini social media pia imesaidia sana, si lazima niende
Sana sana.
Yeah. Eh, si
Kariakoo,
Si lazima uende Kariakoo.
lazima una do deliveries.
you know?
Yeah.
You do deliveries?
There are deliveries Nairobi, countrywide.
Yeah, but unajua saa kitu kama physical, kama ni body works, lazima come kwa shop, si ndio?
Yeah, so since mimi sijakuwa nimekuwa like sija specialize kwa photography
Ama you actually go to houses.
Okay.
na napenda job yangu ikuwe safi juu pia social media it's all about good work,
Good photos.
It's true.
a good photo.
Quality, yes.
So nimework na several photographers. So msee akini approach anataka body art na kumtafutia link ya photographer mwenye atapenda, mwenye pia atafika bei yake.
Yeah.
So namchagulia wale maphotographers nimework nao na yeah, mimi mwenyewe anachagua
Okay.
Interesting.
mwenye atawork naye.
I know, right? So how do you generate your ideas? Ukishika hivi mkono, mtu anakwambia nataka body work. We like unafikiriangaje ni hii ndio nitampatia, ama kuna picha umpatia achague?
Wow, sasa hiyo ndio the most interesting part. Mi ukinipatia idea manze ni kufanyia madhogodhanio.
Yeah.
But ukiniambia just do your thing, mi nichezanga na idea ya kuona venye complexion yako iko.
Yeah. Ah.
Na pia napendanga kucheza na idea ya what you like. So generally ni kucheza tu na venye msee feel comfortable na venye ukuwa and all that.
Yeah.
So kama Dan, juu mi Dan Oketch Creatives basically not trying kukumake tu like kufeel hiyo art ni poa na wewe.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah. So sitakangi unipatie idea, but ukinipatia idea pia ni poa juu ni execute
Yes.
Ah.
most of the time venye unataka.
Yeah.
Yes.
But kuna wase tu sumbua sometimes, unajua Kenya.
Yes.
So una feel msee ana limit creativity yako.
Beauty yako.
Sure.
Okay.
Ah.
Kuna hiyo limitation ya creativity ukinipatia idea ingine.
Yes.
Yeah.
So saa zingine hiyo inakulimit. But then you have something very creative with your artwork. If you guys can see, I think tuliongea about hii a while back. You have a number 5 that is constantly all over the thing.
Yeah.
Why did you choose? Emma, you can give us the story behind the number 5.
Well, number 5 ili develop kwa idea ya Dan Oketch kuwa na hiyo magical fingers, hizi five fingers could
Yeah.
Yes.
do a lot of things kwa industry ya art.
Ah, wow.
So venye tu ni usema that basically mi sifanyi body art peke yake, unaweza ona job zenye ni do.
Yes.
Kuna homes zenye nimedesign, serious home interiors. So I think nimekuwa diversified, nime diversify kwa industry, so that's why nimejidub number 5 artist.
Wow. Kai. Me, I'm oh, eh.
I know, right? It's quite inspiring to just hear, because when you goosebumps.
Guy. Niko tu okay, mi si mkali, but yeah, that's really nice.
But you know what I mean? So that is your brand. So it also inspires. Hata ukianza, maybe utachora tu hiyo number 5 alafu uko like, you know what?
Yeah, itaendelea from hapo
Mkono nisaidie, unasonga nayo kabisa venye kwenye
Yeah.
kabisa.
itakupeleka.
Yeah.
That's interesting. But I've also
Alafu umejua hiyo idea ni poa juu like hiyo nipatianga limit ya mbali nitafika.
Okay.
Ah.
Kuna place nufika like nini yangu ina feel tu like I'm overdoing,
Oh.
Yeah.
na kuna venye naweza do na feel like nimeunderdo.
Ah, ni ile tunasemanga ancestors, ukiweka chumvi, ukisikia ancestors wamesema imetosha,
Sure.
Imetosha, imetosha,
Ni hivyo. Stop it.
auongezi.
bas hapo ndio naachia.
Stop it.
Hapo ndio unaachia.
Yeah.
Yeah.
Okay.
But we were talking about something before we went on a break, and you were basically saying hizi vitu, the bead work, the Masai thing and the sandals is not something that you were doing before Corona.
Yeah.
So Corona ilikam ikakupea my ideas, ukaona let me diversify.
Yeah. Manze. Yeah, manze nimeivisha hii nini time ya quarantine.
Eh,
Alafu pia idea ingine nimeivisha sahii ni makeup manze.
wait,
But what?
Unapaka makeup. Ah, Dan, stop.
For real?
Hivi uso hivi turembeshe.
Kama wewe sasa unaweza kurembesha hivyo.
uko serious?
For real?
During Corona.
Yeah. So niliingia YouTube Academy,
Yes.
Eh,
nika learn from different makeup artists kwa YouTube na nikaivisha.
yeah.
So nimebuy vitu. So niko karibu kuwa na a whole package ya makeup.
Dan Oketch Creatives MUA.
Guy.
Yeah. So nataka ukiniita body art, unaniita plus makeup, kila kitu nakufanyia.
Yani yeye ni artist ya ukweli kitu. But speaking of body art, Dan, let me ask you a question.
Tararan, tararan, tararan.
Una do body art, unapiga body yote, like literally mtu hana nguo. You're married.
Yeah.
You're seeing someone. Hiyo bibi hayuko na shida nayo.
Guy.
Hey!
Magaldem akikuja hapo hana
Hey!
Acha nikwambie, before I appreciate ama understand hii idea ilikuwa hard kidogo.
nguo. Yeah. Yes.
But there's a time mimi mwenyewe nilidecide, nikampigia phone, nikampigia simu, nikamwambia come place fulani. So hiyo day nilikuwa na client wa full body.
Full entire body.
Yes, she was like against that idea kabisa. But then alikam, venye alikam, sikuwa nimemwambia niko na client.
Na pesa ndio hii. Yeah.
Nilikuwa tumemwambia come tao place fulani, niko na session fulani na client. So yeye venye alikam, alikuwa nikamwambia huyu ndio client wangu. Na in fact alipata nikiwa on process ya kuchora. So like she was like, na ni beautiful.
Haya.
Sikuwa najuanga like ikuwa hivi interesting thing.
Oh, wow.
In fact sasa akachukua hadi simu akaanza kuchukua BTS ya hiyo process and all that.
Oh my goodness.
So since then amekuwa akiniambia, Dan, as long as it's bringing money.
Do it.
Ni sawa. Eh, by the way.
Hiyo ndio spirit.
Yeah.
And Dan Oketch Creatives is still in the building for all the questions that you may have for him. Ukitaka body artwork, all the questions. 111 444 111. We're taking a very short commercial break. We'll be right back, still with Dan as we see him actually do the art in studio.
Welcome back. We still have our guest in studio na mi nataka atuonyeshe vile yufanya kazi yake. So right about now, I'ma be yani nasikia fiti hata nyinyi hamjui. Na ninajua kesho ni Saturday na naenda Naifest ai. Chora niende Naifest mtu wangu.
So hizo vitu unakwanga umetembea nazo kwa mi nilikuwa nafikiria pia kutakuwa na bucket ya maji na vitu kama hizo done.
I swear to mimi.
So is that like a felt pen?
Yeah, it's a water-based marker.
Yeah.
Water based marker. Mithali felt pen, wacha wacha.
Yeah, that is good.
Felt pen, marker pen.
So hii iko fit na body juu ni non-toxic
Yeah.
Okay.
na yeah, it's just good with body.
How long does it last?
Unaweza last nayo like 2 days
Okay.
Oh wow.
kama hutaki kuosha, that is, yeah.
Eh.
Na tutajua kama utaoga ama utaoga msee.
Unajua mi naoga nusu passport msee. Passport.
Oh wow.
Yeah.
So Evo, do you have an idea what you're going to do ama umeanza tu ile number 5 yako ukaenda?
Manze, hii idea you flow tu. Mi nikianza like in direct what I'm supposed to do next.
Okay, so and how you know it's
You're listening to your ancestors right now.
Sure.
Okay.
Dan, it's so difficult to put a price tag to our creativity.
Yeah.
Unajua kusema ati oh, ndakuchora hii space italipisha this much ama kwa sababu nilifikiria this much, it is worth this much. How do you charge the different kinds of packages you have for your clients?
Well, so for clients wakikam, kuna wale wenye hukam wanataka tu face peke yake. So face art zuanzianga from 8 so 800 shillings and then half body yukuanga kuna package ya 3000 like from up hapa ya kwenda juu.
800, okay. Half body ni sasa hadi from hapa kwenda juu.
Ah.
Okay.
Hiyo ni package, kuna ya 3000 na kuna ukitaka a complicated one yenye iko like umejua kuna simple art na kuna a complex one.
Yeah.
Yes.
So ukitaka complex one kuna ya 5000 na kuna 7000 pia.
Okay.
Wow.
And then kuna package tu ya mikono peke yake.
Yes.
Kuna wenye wanapenda tu kuchorwa mikono wakae fiti.
Yes.
Yeah.
So hiyo package hukamingi as 600 shillings.
Okay.
Wow, nice.
Kuna hiyo mkono moja 600.
Mkono moja 6 socks. Sasa mi hapa hivi hii ni so sita.
So six, yeah, six so.
Eh. Eh, Dan umeomoka.
Ndakuona hapa hivi. Dan.
Z.
Eh.
Nana usifikiri hapo unafanywa ya bure.
So
Ati kumbe napewa invoice tu saa hii hapa.
and then kuna sasa full body, kuna package ya 7000, kuna package ya 10 na kuna package ya 15,000.
Yeah.
Oh wow.
Wow. So Dan, you're making money, but sitaki kuita wase wa KRA, but on a good day, how much do you make on a good day?
On a good day naweza make kitu kama ka 50 on a
Yeah.
Wow.
good day.
Wait, Zimbabwean
Yes.
Wewe wacha
Hata kaso sometimes.
kwacha ama Kenya shillings.
wewe.
Kenyan shillings, yeah.
Wow.
On a good day. And I also saw that you are being incorporated by brands, brands kubwa kubwa Kenya, when they're having like their marketing things, if they're having their parties and stuff like that.
Yeah, on a good day.
So pia hiyo package ni different kama kampuni inakuita for
Yes, sure.
Yeah.
So kwa events new charge differently. So kama package ya new paint nikikam package ya ukiona wase maybe 10 unadai kupaintiwa,
yes.
Ah.
wase 10 peke yake new charging 15K.
Ah, okay.
So ukiwa na package ya wase kutoka so yeah, kuna hiyo package ya 50K,
Yeah.
Okay.
just simple artworks kwa faces za watu.
Ah, okay.
And then kuna hizi corporate events kama EABL zenye nimework nazo na Absa. So hizo new charge at least new charge juu au kuanga na crowd kubwa,
Yes.
Yes.
wase wengi kama hizo nini, so new charging maybe from 100,000, yeah, depending na wase wenye anataka, yeah.
On a packages.
Yeah.
Lakini pia kuna hizi zingine zenye hata mtu hataki vitu mingi, ako expectant, ka baby bump tu hivi,
Yeah. Eh, ka
Sure.
ka baby bump tu peke yake.
baby bump. Nimeona by the way. Yeah.
Umeziona?
Yeah.
Ka baby bump hapo unafanya aje yako?
Kama kuna utu tukatu nuchora, so kuna package ya thao.
Eh.
Ah, okay.
Nice.
Very affordable. Na bado utamuintroduce kwa photographer mwenye unataka pia kazi yako ichukuliwe vizuri.
Yeah, kuna package ya thao, kuna package ya thao tatu na sijaienda beyond 5K.
Okay.
Nice.
Yeah.
So people are slowly embracing body art.
Sure. In Kenya naweza sema wasee wameanza kuimpress body art.
Nice.
Siwezi complain sana.
Yeah, so kuna ile body art ushaichora ukasema, "Oh my God, such an outstanding job." Like ile ulisema hata wewe mwenyewe ulijisurprise. Wapi?
So kuna udem anaitwa Rosie Mudhanje.
Yes.
I met her at she was graduating actually. Alikuwa musician. So alikuwa ameona nimechora wasee na akani approach na akaniambia nimchore. So nilimchora tu kitu simple kwa thigh. That was our first art na yeye. But then since then aka embrace art.
Kuna art manze tulikam tuka create idea fulani,
Manze.
Yeah.
tuka do floral artwork, just a half body. Manze huyu dem alienda na home na hiyo art and nobody noticed.
Hajavaa nguo.
Like for real.
My God.
Oh my God!
And that was so like hiyo ndio ilikuwa art yenye nishai do nika feel like what?
Alienda home, watu hawakujua hajavaa na akatembea kwa streets za
Yes,
Tuseme
Nairobi.
ilikuwa floral artwork.
alipanda taxi or something.
Though alikuwa na ndai, alikuwa na ndai,
Oh.
Ah, but still.
so but alikuwa I think amefungua tu nini zote, so
I mean, you want to show off that kind of art, you
Like, can you see, you know?
yeah.
know.
Of course.
So ilikuwa
And we only saw these things, we only see these things on like YouTube, ama, zikifanywa huko majuu.
Yeah.
I didn't think like it, as Kenyans, kuna watu wanatembea nayo huku around.
Yeah.
Manzee kuna wase wana membrace.
Were daring.
In fact niko na wase sanya mshani approach like ushinda kwa DM yangu unaniambia, "Dan, mi naweza taka tu nichore nitembe na hii shit."
Yeah. Wow.
Yeah. So ni idea yenye na try ku figure out.
Yeah.
Pia ni consult gava
Some more, yeah.
Yeah.
and all that, nione kama tunaweza do maybe a street art yenye wasee tu wanatembea tu na body art kwa street.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
But Dan, how do you give back to the community? How do you motivate other artists who want to be like you? Are you planning to open an art school?
Sure. So
We are letting the cat out of the bag.
basically mi nifundisha wasee art.
Yeah. Yes.
Oh.
So niko na wasee kama wanne wenye new mentor kwa body art, juu sometimes naitwa hizi gigs bigi bigi na maybe wanataka ukuwe na company, usiende peke yako, so inabidi umeenda na wasee wenye umefundisha.
Yeah.
Okay.
Yeah. So mi basically naweza sema what I've given to the society back ni at least nimenurture wasee,
Talent yako bado, yeah.
Una nurture.
nimenurture wasee, yeah?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah, na wasee wananipenda na hiyo job.
That's really interesting.
Yeah.
So, tuacha tuingie hapa kwa merchandise kwa sababu iko hapa na tuta ignore.
Yeah.
Before hizi zote you used to do the rubber shoes hizi unazifanya hivi, unazimodernize kidogo kidogo, unazichange ama una revamp hata mzee.
Yeah. Yeah.
So for like a pair like this, how much would it cost?
So a pair like this goes for 800 shillings.
This is 800 bob,
Yes, 800
Yeah,
the red
bob.
wow, that's really affordable.
pair of nini.
Yeah.
Na mimi nikikuja na yangu alafu nikwambie sasa ni kama kana
Nichore.
Sure.
beat.
Eh.
So ukikamna yako na kuchoreanga na punch. Very affordable.
Nice.
Ah.
Yeah. Very affordable, yeah.
Okay.
So pia zi depend na the kind of shoes. Kuna zenye napenda ma Air Max, kuna wenye napenda ma Jordan.
Oh, you si ngoma tu peke yake unafanya hii mchezo,
Ah.
Yes, kuna ma Air Force.
ati mchezo, hii artwork.
Yeah. So ina depend na brand ya kiatu. Msee akikam akidai Air Force, kuna hiyo package ni mcharge nayo.
Ah.
Yeah, kuna hizi kwa a bit cheaper.
Ah, okay.
So hizi ndio wasee wanapenda sana.
Yeah. I love them.
Okay.
They're so simple.
I love ngomas. They're so nice.
Yeah. Hata ikibit tu umepambana tu nayo.
Unapambana nayo.
Yeah.
Unajua kuna nimekuona kazi yako iko kwa billboard, Dan, na unajua unacheza chini sana. Unacheza chini sana, sijaomoka and stuff like that, but your work is actually on a billboard. How did that happen? And uko wapi saizi na hiyo kampuni ukiendelea kufanya vitu kama hizo?
So naweza sema there's this friend of mine mwenye nimeita hadi actually mtoto wangu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Jason Jambo. So niko na beshte fulani ni photographer unye. Anaitwa Emmanuel Jambo.
I know Emmanuel.
Yes, I know Emmanuel Jambo, yes.
He's a good friend of mine. So
Ukaita mtoto Jambo juu yake.
yes, he's been a good friend for a long, long time.
Wow.
Okay.
Wow.
Wow.
So wife yangu akiwa ball, nilimshow manzee, I need a shoot. Yeye akaniambia
Wife yako akiwa na ball.
yeah.
Yeah.
Okay.
So tuka have a shoot, a very nice shoot. Yeye ndiye alifanyanga bump shoot yetu.
Yeah.
Nice.
So manzee nilikuwa tu inspired na venye ana create artwork.
Eh, he's good.
Juu manzee ali bring hiyo stuff
Yeah.
The life, yeah?
ilikuwa so spectacular.
Yeah.
So nikamname Jambo. Yeah, so kuna Jambo mwingine anakaa photographer mdeadly.
Oh. Ndio hiyo sasa umeshamselectia kila but that's really nice.
Oh, that's what's up.
Yeah.
That's really nice.
Yeah.
So hiyo inataiaje up na billboard story?
Yeah.
So Bilbo yeye ndiye
Niona ametuacha hanging.
Eh, kwa billboard.
alini, I think alini approach, akaniambia, "Dan, we need to do something.
Yeah.
It's a paying job ya body art." So mimi sikuwa najua hata ni billboard thing.
Yeah.
So hiyo day yenye tulienda, nilienda ku meet, ikakuwa ni Urban Radio anafanya promotion ya earphones.
Yeah. Yes.
So I was the one to do the body art.
So that's when nikafanya hiyo art. Yeah, nikapia kwa billboard.
That's really cool, Dan.
So and tuna look forward to do kufanya vitu mob.
Bigger things.
More.
Yeah, so but do you get any backlash from people who feel like, manze, hii ni nini unadu?
Sasa mimi like mimi
Mahaters, yani warazi. Warazi wanabuya kweli.
manze lazima akue, but sisi tutambuangi.
Nice.
So we just do what we feel is good for
Yeah.
Yes.
us and then we leave the rest. Hao wengine wakibongo wabonge sana.
Usha pesa banki
Ushafanya.
Yeah, tusha do.
inacheka.
Yeah.
Plus you're happy with what you're
Yeah.
Yes, I'm happy with what I'm doing.
doing.
So wewe ukiona umejam sana nayo, manze ni block, ni block.
Yeah. Funga macho.
Ah!
Which is true. I think that's the attitude.
Yeah.
But let's just talk about people that you cannot block, like your parents. Ukidecide in your journey nataka kutake, hauwezi wa block.
Ndio hiyo sasa.
Kama wana hate watakwambia tu, kama wako worried they will let you know. How was it at the beginning?
Yeah.
Manze ilikuwa tough. But nilikuwa about kuquit.
Yeah.
The artwork.
Yeah, nilikuwa juu sasa like mi nimeraisiwa kwa family background ya church.
Okay.
So like it makes sense wasaki ona like umepaint msee full body.
Mtu nini?
Yeah.
Uchi.
So like there's a time walikama wakanikalisha meeting wakaniambia, "Dan, fanya tu your art, but sasa try ufanye tu mikono peke yake na face, usikuje huku chini, hata thighs usi nini."
Wacha na mwili.
But sasa una get hizi za huku is full body ndio zinadopwa.
Yes.
Yeah.
And alafu pia si ati mimi nifanya art juu ya do,
Ni kitu unapenda.
Ni passion.
ni kitu na mimi napenda, like that's my lifestyle, na get. So hata wangenizuia ama ningeacha, bado ningekuwa nafanya chini ya maji.
Yes.
Yes.
So ukawambia tu kweli yako.
So niliwapatia stop, niliwaambia, "Manzee, kama nita have kustop hii shit, manzee mnilipiange rent na daily mnitumie kitu." Yes.
Yeah, kweli.
Juu sasa hiyo ndio inanifeed, hiyo ndio ina pay bills and all that.
Yeah.
So
But then what did you study in school, basi?
mi manzee sijaenda uni. Mi nilifika fourth. So but na look forward kurudi chuo ku learn interior design because that's what nimekuwa niki aim at, because I am so much into interior design.
Okay.
Yeah.
Yes.
So that is what you want to go back to school and study.
Yes.
That's really nice.
Wow.
Kuna vitu umegrow from doing body art to the shoes to the interiors that you've done. Saizi unatutengenezea viatu za leather and beads and stuff. What is the next step for you? Unaona Dan Oketch Creative zikienda? Kwa sababu inakaa ni kama unavunja tu barriers ukisonga.
You know?
Manze, my next step, mi kwanza hii season November na dek nadai kufanya tu, nadai tu kusumbua watu, nadai kusumbua watu sana. So my next move actually, juu na prepare for nime invite wa TED Talk.
Wow, that's
So
Ooh.
huge.
I'm really looking forward.
Why are you being so modest saying that?
Yeah, why are you being so modest about it?
I'm looking forward to doing a short film that will explain my work.
Okay. Okay.
Yes, and on my behalf.
Wow, welcome to TED Talks.
Yes,
Jokes.
I am Dan Oketch Creative.
I'm Dan Oketch. I can't wait.
that will be in January.
In
I can't wait.
So nitawatumia nini?
January next year. So you have time to prepare for that.
Yeah.
Sure.
We are here for it.
Wow.
We can even play the clip. You're always welcome back to come on the show.
Sure.
And you do a good job. And the fact that you've poured your heart into it.
I'm so happy for you.
Yeah, sure.
Unaipenda, inakupatia chakula, familia yako ina grow. I think it's really beautiful.
Yeah. I know, but what motivates you?
What motivates me?
Yeah. And what keeps you grounded? Because those two things, hizo zitakufanya uamke usiku katikati. So what really motivates you?
Wow. Hii swali. Manze mi ni try ku figure out nini inani inspire juu manze mimi sijui mi ni mkuwa mcrazy design fulani.
Yeah.
Nikuwa tu mcrazy juu anytime naweza amka and create art.
Yeah. Yes.
Anytime tunaweza kuwa tumekaa na nyinyi hapa na nifikirie something about this studio, one of you, and nikwambie, "Manze, kuna venye napenda hiyo body yako, tunaweza do something nayo."
Ufikirie kitu. Yeah. Yeah. Ah.
So kitu nani motivatingi sana ni that art, it's something yenye ni inborn na ni kitu yenye ni natural. Like for me si lazima ni I don't have to
Yeah. You don't force it.
Yeah.
force anything.
Yeah.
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 Na kwa wale wasi wana watch leo, Dan, maybe parting shot as you give them your social media handles.
Social media handles.
Ndio kwenye wanaingia sasa kumake hizo maoda.
Mimi social media naitwa Dan Oketch Creatives.
Kamera yako, kamera ni gani? Ni hii ndio kamera yako.
So mimi social media naitwa Dan Oketch Creatives. All social media platforms. That's Instagram, Facebook. Yeah, alafu kuna namba yangu hapo kwa nini?
Kwa Bio.
profile. Yeah, kwa bio.
Yeah, bio.
Yes.
So tunaweza bonga biz.
Ndio hiyo sasa, lakini situonyeshe hii kitu.
Ndio. Yeah, this is what's up.
Look at that.
Look at ile ya Nana yangu ni show off.
Yeah. I don't know, you can focus on it.
That looks really nice.
There.
Yeah, that looks really nice.
Look at that.
That is beautiful.
I love it.
Pretty tribal.
I love it.
Aki Dan, asante sana kwa kukuja. Keep inspiring people.
Thank you so much.
Nimeshukuru.
And Yeah, yani tunashukuru sana, ubarikiwe na milango zako zifunguke kabisa.
Thank you so much for coming, Council.
Such a beautiful soul.
I know. I know.
Yeah, such a beautiful soul.
You can tell.
Nimeshukuru.
Yeah. But we've come to the end of the show, guys.
Yeah, sadly.